Tamaa.
Nyie ndo mlikuwa mmemkatia tamaa. Sisi hatujawahi kumkatia tamaa. Si mmemkatia tamaa wachezaji kibao, Skudu wenyewe mmemkatia tamaa. Lakini leo mmeona kaingia kavigusa, wananchi tumeendelea kufurahi. Yule ndo waziri wa raha kwenye timu yetu. Nyie mkimkatia tamaa, si wananchi tunaye na tunatamba naye. Kwa nadhani ataendelea kufunga kwa sababu ni mfungaji na ni mtu ambaye ana uwezo wa kufunga, tofauti na mastrika wengine wa kuungaunga. Huyu Joseph Guede amelianzisha, wa kulizima hayupo. Amewafunga makolo, sio tu anafunga, anafunga kwa mfululizo. Juzi hapa goli la utata kwenye shamba la mpunga kule kwenye uwanja ambao umejaa matope kuliko nyasi. Goli lake pia lilizua utata, sio goli goli, sio goli goli. Kwa nadhani tokea amewafunga wale Singida Fountain Gate, huu moto wa uzimi. Atafunga tena dhidi ya Mashujaa pale Lake Tanganyika mchezo unaokuja.
Watu wanasema kama vile Yanga ameshinda baada ya Costa kupata kadi nyekundu, pengine bila hapo ilikuwa ni ngoma sare.
Tushashinda magoli zaidi ya 5 wachezaji wakiwa wote 11 kiwanjani wa timu pinzani. Hii ya leo usitafute mbaazi kosa maua usingizia jua. Hata angebaki Lawi bado yani lingefungwa tu, na sio tu lingefungwa, yangeweza hata kufungwa mengi. Nadhani Coast baada ya kupata kadi nyekundu makini ukaongezeka zaidi. Mwanzoni kama walikuwa wanapishana nguvu na Yanga na wamecheza vizuri. Goalkeeper wa Coast mimi nilikuwa najiuliza imekuwaje huyu bwana amefikisha clean sheet 10 wenzio hawajafikisha. Nikawa najiuliza au ni kwa sababu DR alikuwa ameenda zake AFCON. Lakini nikaja nikapata jibu kiwanjani humo. Aise jamaa pakudaka na mikono anadaka, pakuzuia na mguu anazuia kwenye timing, yani yuko vizuri. Nadhani tulienjoy mechi yenye magolikipa wa pande zote mbili wazuri. Lameck Lawi mwenyewe kabla ya kupata kadi nyekundu beki wa shoka sana. Yani hata ile tuzo yake ya mchezaji bora chipukizi last season haikuwa mbaya. Wala haikuwa ya upendeleo. Ni mchezaji mzuri na ameonyesha uwezo mzuri sana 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 sana. Na Coast wako vizuri. Miongoni mwa timu ambazo tunaondoka msimu huu tukiwa tunawapa maua yao ni Coast. Kucheza na Yanga home and away umefungwa 1-1 ni jambo fair kabisa. Kuna watu wamechukua pointi 6, wamewapa Yanga pointi 6 na goli 7. Coast ametupa pointi zote 6 sawa, lakini ni magoli mawili. Kwa nadhani Coast ni timu nyingine ambayo inaingia kwenye vitabu, wameheshimu Yanga na wamevuna walichokipanda, tofauti na timu nyingine wamepigwa 5, wengine 3, wengine 8. Nadhani Coast wametuheshimu na wamedeserve kufungwa.
Kwa hii rhythm ambayo anaenda nayo Joseph Guede, pengine anaweza kaingia kwenye race za ufungaji bora msimu huu.
Ni uongo. Hata kama atafunga hapa katikati hat-trick, hata kama ataingia kwa kuflup. Mipango ya kwenda kuwa top score, kwenda kushindania kiatu, ni mapema sana kumtabiria uja. Ndio kwanza na magoli sijui la 3 la 4 ili kwenye ligi, bado mapema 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 sana. Atafunga tu msimu unaokuja, si ndio tumemsajili hivi karibuni. Acha kwanza tumuone Azizki na Faisal watatupa nini, japokuwa bado mapema kusema wao ndio watachukua tu kiatu. Last season hapa Saido ameibuka tu kama mwanga kutokea chini akaja akashindania kiatu na akamaliza na magoli sawa na Mayele. Kwa hiyo nadhani tusubiri kuona nini kitatokea, lakini Coast mimi naondoka, lakini nawapa maua yao. Wamecheza vizuri kuliko hata Simba. Simba ametupa goli 7, Azam ameshatupa magoli karibu 4. Nadhani Coast ndio timu pekee ambayo imeiachia alama zote muhimu Yanga, lakini wameonyesha soka la kiungwana. Yule Triple G Gwalala Gerard, what a player. Nadhani yule Simoni kama ataendelea kusalia Coast, ni milioni 300 nyingine ile tunaenda kuiweka, tunamchukua mchezaji. Kama sio yule hata Lameck Lawi. Lameck Lawi bonge la mchezaji, bonge la beki.
Race za ubingwa bado ziko wazi au ndo zimeshafungwa kitambo?
Bado zipo wazi. Unajua juzi tu kwenye mashamba ya mpunga ni kama watu tulikuwa tushaanza kama Yanga kupoteza ubingwa. Ni bado mapema kusema Yanga ni bingwa, ni bado mapema kusema tushachukua ubingwa. As long as tuna mechi zinaisha tunaukaribia ubingwa. Kwa nadhani Yanga tunaukaribia ubingwa, lakini bado kwa sababu on paper kila mtu anaweza akachukua ubingwa. Azam anaweza akachukua ubingwa, Simba anaweza akachukua ubingwa. Kwa nadhani tumalize mechi then tuje kukaa tuelezane Yanga ni bingwa au sio bingwa. Akili zetu zinawaza ubingwa ligi kuu ya NBC, kombe la CRDB lile la FA, na lazima tutayachukua. Watu wameenda kutafuta faraja huko visiwani Zanzibar, na nasikia wote waliokosa furaha msimu huu wamekutana kwenye mchezo wa fainali. Sasa atayepoteza hapo nadhani ataanzisha kiprogram kingine cha kombe jingine. Na kama ni madunduka naona wakirudi kwenye Simba Sports Cup. Wakiwaalika majirani wenzao waje waone nini kitatokea kama watafuta machozi kwenye kikombe chao. Kwa nadhani ili la muungano ni la kwao, walishikilie sana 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 sana. Umeona Ubuntu Botho jana?
Tushuke kidogo hapo. Jana mlikuwa mnatuma radi kule uwanjani, mna hasira sana nyinyi.
Mechi ya wazee kuisha kwenye Kariakoo Derby. Kuna wazee wengine tulikuwa tumewatuma pale Pretoria, South Africa. Baada ya kuona matokeo ya Esperance nyumbani kwao, tukasema hii shughuli lazima tuwatume wazee pale South Africa, na wameifanya kazi kwa ustadi uliotukuka. Picha limeanza kwanza, kipindi cha kwanza radi kama zote. Kipindi cha pili sasa watu hawaelewi goli limeingiaje. La Azizi walisema lijaingia.
La jana lilikuwa bado kidogo litoboe nyavu. Kwa hiyo nadhani hii ni laana itaendelea kuwatafuna. Wana vipointi vyao fulani vinawadanganya kama atachukua ubingwa pale South Africa, lakini kwa kamati yetu kama sio Kaizer Chiefs, sio Orlando Pirates, basi hata Cape Town ya kina Majogoro.
Shukrani sana.
Si mchezo mzuri kwa sababu nimepoteza mechi, sivyo? Okay, let me see like this. Good question. Reality ni Yanga wako na good experience. Of course wako na impact players wenye wanaweza decide game. So 11 against 11 scores ni ngapi ngapi? Nimekuuliza swali. 11 against 11 score exactly. 11 against 11, 0-0. So my player stays in the field. Is game inaisha ngapi ngapi? No. It's 11 against 11. 70 minutes. 0-0, sivyo? Okay, reality ni tuna stay mpaka 11 players mpaka mechi inaisha. Tuko ngapi? Scores ni 0-0. Hiyo ni 11 11, bila bila. Yes, bila, yes, bila bila. So reality ni hivi. Of course tumelose mpira katika transition. Yanga wako na fast, wanacheza fast attack. So tuko 10 players kwa katika mechi, so Yanga wako na numerical superiority. So in one or another, if they are lucky enough, wata find the free player mwenye atapinch in goal. So 11 against 10 tumeweza ku concede wakati Yanga wako na wachezaji more than us. So kwa reality ni after ku get red card, dynamic ya mechi inashinda. So they have an advantage. So the advantage is I give kudos to my players, for example, for one, kama wange maintain and they could hold, we keep it 0-0. But the reality is still wameweza kufanya what we wanted in the game. What did tulitaka nini? Tulitaka tukuwe na uwezo wa kubalance mechi. Ukweli ni ukiangalia first half 0-0, mechi iko balanced. Yes or no? Number two, tulitaka control Yanga. So zile spaces ambazo walitamani kutumia hatukuweza kuwapea katika mechi ambalo liko nalo. Ukiangalia today Yanga wamefunga kwa sababu individual brilliance, si bao ambazo wamekuwa wakifunga, wamefunga in a defense situation today. So for me it's about wachezaji wangu kwenda kugrow. They have to, I'm proud of them what they are doing, and in step by step. Good things ina take time. Team building is a process. It's a step by step. But for me today, in terms of the general organization, tactically, how we like to play 11 against 11, congratulations to them. Ya mwisho, the referee did well. I think it was a quick red card or a sloppy red card. If you look, two center of my defenders were in one line, running towards the goal. I can put the hand across. But he did a good job. So it's a given. Sometimes some referee wengine wanapenda maybe lazima shoulder shoulder player anguke red card. Referee mwingine anataka ukiguza hata kashati kadogo hivi red card. But reality Champions League pale ni hatari. Watu wana it's a real duel before the red card is coming. It is crazy.
Coach, kwa tafsiri hiyo red card imekuathiri kwa asilimia ngapi kupoteza mchezo huu?
Of course ndo nasema 11 against 11 is 0-0. Kwa hii game tactically. 11 against 10 is 1-0. So the reality is I go to work with my players tomorrow. In the event that we are 10 players, we can still keep it 0-0. We respected Yanga kwa their half. Mliona half yao ilisumbuliwa na mtu yote? Okay, half yetu tuliweka vizuri, sivyo? So ilikuwa 0-0 mpaka 70 minutes. Red card, kuna numerical superiority. So wanaweza kapush an extra player. So this extra player, your edge ndio ime make the difference.
Coach, zungumzia kidogo golikipa wako, ni kama alikuwa na mchezo mzuri sana, sio leo tu, amekuwa na mchezo mzuri kwenye mechi nyingi mazoezini. Huyu ni unaweza kama kocha unamzungumzia ni golikipa wa aina gani?
Yeah, I think for me naweza kasema ukiangalia make in general kama team, mimi kama kocha niko na miezi 5 na team since nikuje. So it's not only the goalkeeper ama the striker, it's the team as a whole. Sasa hivi mimi niko na miezi 5 ambayo natengeneza team, nimebakisha mwezi moja, miezi 6 ambayo hiyo team vile unasema sasa iko na uwezo wa kuzuia, mtaanza kuiona vile inatoka kwa attack. Unajua timu kama Yanga tumeface ni timu imetengenezwa na faces. Huyu yako sawa pale iko sawa. Hawa vijana wangu nataka kuwapea congratulations kubwa sana kwa sababu miezi 6 ndio mimi naenda kumaliza phase ya kwanza ya kutengeneza timu katika defensive. Nikimaliza ndaingia katika attack. Ndio kisha nirudi kwa transition ile kama sasa Yanga wanacheza na zile zinaitwa transition kwa lugha ya Kimombo. Mimi nikishamaliza defense miezi zingine 6 na kuja kwa attack. Hebu imagine miezi 6 nimetenganisha team kupass ball, kuingia pale katika box. Kama unafurahia defense hii, wacha wakati kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hujui coaching. Coaching uelewi, lakini nipe muda wakati ni sawa. Leo wana defense against attack. Leo attack imeshinda defense, okay, tume concede because good defense is zero, no goal. Lakini It needs time, it takes time. Tuna continue kuwork. Mimi naambia wachezaji wangu congratulations, they keep their chin up, they have to continue working kwa sababu ligi ya Tanzania imekuwa katika top 5, namba 2, iko namba 39 katika dunia. Kwa hivyo lazima waendelee kuimprove level yao, not only katika passing lakini katika physical attributes ambao ni mental. So kwa mimi kwangu kama kocha na think niko contented with my team jinsi ambavyo ilivyo. Results yote zinistua kama kocha ama ni panic because tuna build. We are building on something. Hata wewe leo ukipata kazi, kitu mzuri unaweza fanya ni wewe utanunua shamba yako, utaweka nyumba yako pale uingie uishi. Kama usifanyie hiyo kitu wewe ni mvivu.
Asante.
Najenga nyumba, sivyo?
Asante.